Nguvu ya kujua. Katika maisha kuna vitu vya muhimu sana kuvielewa na kuvitambua, hasa nguvu ya kujua. Ukijua hautakuwa tena mjinga. Ukifahamu hautakuwa tena mjinga. Aliyejua akosei, aliyejua akosei, na anayekosea manake anajifunza, lakini yule anayejua huwa akosei, na akikosea huwa tunasema ametufanyia makusudi, ametufanyia makusudi. Tukweni wa nani? Tukweni wa kibodi, ametufanyia makusudi. Na kama makusudi yanaonekana kwa mtu anayejua, basi asiyejua tunasema ni bahati mbaya. Amen, bahati mbaya, kwa sababu hajui. Ndio maana kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Ukifanya kosa kwa Mungu unaonekana umefanya nini? Kosa, kwa sababu kabla hajakuingiza kwenye mfumo anakujulisha ujue nini anapenda, nini apendi. Haleluya, haleluya. Kwa unapokosea kwa Mungu unajua kabisa nimemkosea nani? Nimemkosea Mungu. Hata bila kuambia mtu kaombe msamaha, we mwenyewe unaenda moja kwa moja, unaenda kuomba nini? Msamaha, kwa sababu unajua ulichokifanya akimpendezi nani? Akimpendezi Mungu moja kwa moja. Sasa kitabu cha Mwanzo tunaanzia hapo sura ya 3 mstari wa 22. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wake wa 22. Huu mstari umeanzia mbali, lakini mimi nimeona huu tu mmoja tupate kusoma vizuri na tuanzie hapo, kwa sababu madamu nanisikia, naomba mafundi mitambo mwache ili nanyi msikie neno Bwana. Madamu mnanisikia, hiyo tutaifanya kazi baadaye. Hiki tu kipaza sauti kinatosha. Jamani, sio mnanisikia? Kanisa, sio mnanisikia? Basi naomba ili tutulie, madamu kinatoa sauti vizuri na mimi najisikia vizuri, wacha tuendelee. Mambo ya elektroniki huwa yanasumbua. Na kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Wote tumefika hapo? Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22, wote tumefika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi kama sisi milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Moja ya jambo Mungu aliyoligundua mwanzoni wa uumbaji, alipomuumba Adamu, alimpa kujua baadhi ya vitu, baadhi ya vitu Adamu akujua. Cha kwanza, Adamu akujua kama yuko uchi. Haleluya, haleluya. Akujua kana kwamba Adamu yuko uchi, kama vile nguruwe, kama vile ng'ombe, kama vile mbuzi, kama vile mnyama yoyote unayemuona ajitambui. Wewe ukimcheka yeye anakushangaa, kwa sababu yeye hajui kama hajavaa nini, hajavaa nguo. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini pamoja Adamu alikuwa ajui vitu vingi, alikuwa anajua, lakini alikuwa na ufahamu zaidi ya wanyama, alikuwa na uelewa zaidi ya wanyama, na ndio maana Mungu alimleta akamletea wanyama wa kila aina. Biblia inasema kila mnyama aliyepita kwa Adamu akawapa majina, kila aliyetoa jina Kikawa ndio jina lake. Huyo ataitwa sungura. Aliyetoa hilo jina alikuwa ni nani? Alikuwa ni Adamu. Manake pamoja kwamba yu uchi, lakini alikuwa na ufahamu tofauti na wanyama. Sema amina, haleluya. Au unaniboa? Sema amina, haleluya. Alikuwa tofauti na nini? Na wanyama, kwa kuwa kilichofanya asijue, asijione yuko uchi ni kwa sababu hakujua. Haleluya. Kama mtu haujui, huwezi kukosea. Amina, haleluya. Kama mtu anaandika point, kama haujui huwezi kukosea, lakini kama unajua, kosa ndio linaanzia hapo. Amen. Ukiwa unajua ndipo unaanza kupangiwa makosa. Kama haujui huwezi kukosea, kwa sababu utakoseaje kitu usichokijua? Amen. Utakifanyaje makosa kitu usichokijua? Tunahesabiana makosa kwa sababu ya vitu tunavyovijua. Unajua kumtukana mtu ni kosa, bado unafanya nini? Unatukana. Unajua kumwibia mtu ni kosa, bado unafanya nini? Unaiba. Unajua kufanya hiki ni kosa, bado unafanya nini? Unafanya. Ndipo makosa yanapoanza kuhesabiwa kwa mwanadamu. Lakini kama hujui kama Adamu, utatembea na Mungu atakuchukulia hivyo hivyo kama mtu asiyejua. Na kama unajua, Mungu atakuchukulia kama mtu asiyejua, na atakuwekea mifumo, atakuwekea mipaka, atakuwekea sheria. Ndiyo maana leo tuna sheria. Sema amina, haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sababu ya kujua, Mungu akaweka nini? Akaweka sheria. Kwa sababu ya kujua, Mungu akaweka neema. Haleluya. Wa zamani walikuwa na hukumiwa kwa sheria, sisi tutahukumiwa kwa nini? Kwa neema. Maana tunaokolewa kwa nini? Kwa neema. Lakini kwa nini tunaokolewa kwa neema? Wenzetu sheria ikikukamata ulikuwa unaonekana mwenye hatia, lakini sisi Roho Mtakatifu anapiga kelele ndani yako, anakuambia kosa. Unaweza ukawa mbishi, lakini Roho Mtakatifu akikutaka atakubadilisha tu. Amen. Unaweza watu wakakukatia tamaa, lakini kama umeingizwa kwenye mfumo, aliyeingizwa kwenye mfumo hapotei. Aliyeingizwa kwenye mfumo anaweza kaendelea na dhambi, mwishoni akarudi kwa Mungu wake, kwa sababu Mungu huwa anaangalia ni yupi anayejua. Kwa Adamu akujua kama yuko uchi, akujua kama hajavaa nguo, akufahamu. Lakini Biblia inasema Adamu akachukua tunda aliyolikataza. Mungu anasema kwa kuwa mtu huyu yuko kama mmoja wetu. Hebu mpige Yesu makofi, pigie Mungu makofi. Yaani Mungu anavyotuona sisi kwa sababu tunajua mema na mabaya, sisi ni mmoja wao. Haleluya, wewe ni mmoja wao. Haleluya. Ndio maana akasema sisi ni miungu midogo dogo. Haleluya. Unalolitamka duniani linakuwa. Ukisema na iwe mvua, inanyesha. Haleluya, haleluya. Ukisema huyu awe mzima, anakuwa mzima. Jamani, sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Anasema lolote mtakalolifunga wapi? Duniani na mbinguni imefanya nini? Imefungwa. Na lolote mtakalolifunga wapi? Duniani na mbinguni imefanya nini? Limefungwa. Sisi ni wakina nani? Jamani kanisa, sisi ni wakina nani? Kwa nini ni miungu midogo? Kwa sababu tumejua mema na mabaya, ili tusifaili tuwekeane mipaka, ili ajulikane aliyetuumba ni nani na sisi tumeumbwa. Akasema sasa, hebu mtu huyu tumwondoe kwenye hii eneo, maana kwa sababu amejua mema na mabaya, asije akaiendea huu mti wa uzima, akavuna matunda ya mti wa uzima, akaishi milele kama sisi. Wakamtoa kwenye nini? Wakamtoa kwenye bustani, lakini lilirudi. Sema amina, haleluya. Niseme nisiseme? Ah, niseme nisiseme kidogo, lakini lilirudi lile lile la bustani ya Edeni. Alizaliwa mwanaume wanaume anaitwa Yesu, akaleta hadhi ya kwanza. Anayekuwa na Yesu na uzima milele ndani yake, anayepokea Yesu na uzima milele ndani yake. Haleluya!
Ndio maana Paulo akasema kufa ni faida na kuishi ni nini? Ni Kristo, kwa sababu alijua hatufi, tunafanya nini? Tunalala. Parapanda ikija itatufufua kwanza tuliolala, lakini waliokufa na Bwana watalaki mawinguni. Haleluya! Na ingoja hiyo siku, sitaki kufa, nataka ni mngoni mlaki Bwana mawinguni. Haleluya! Lakini kama nitatangulia, nashangaa watu tunalia, hey, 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 aliyelala sema amina, haleluya. Aliyelala sio ataamshwa. Jamani, aliyelala sio anaamshwa. Ndugu yako akilala sio atamwamsha. Je, aliyelala akafa, ukilia unaweza ukamwamsha? Kuna sauti moja tu inawaamsha wote. Alafu Biblia inanishangaza, walioliwa na nyangumi watatolewa kwenye tumbo la nyangumi. Walio Wachina, si Wachina, si Wafilipino, si watu gani wale wanaochoma marehemu, wanaitwa nani wale? Wahindi na nani na hao wapi wanachoma maiti, Wabaniani. Anasema wote waliochoma wote mili itarejea. Sema amina, haleluya. Haleluya. Mili itafanya nini? Itarejea, itarejea kila kiungo. Na hii aliwahi kuiona Ezekieli katika lile bonde lililojaa nini? Lililojaa mifupa. Bwana akamwambia, tabiri juu ya mifupa hii, iambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Mifupa ikasikia, mkono ukasogeleana na mkono, kiuno kikasogeleana na kiuno kingine, mgongo ukatafuta kiuno chake. Sema amina, haleluya. Miguu ikatafuta sehemu yake. Biblia inasema pakatokea jeshi kubwa. Huu ulikuwa ni unabii kwa ajili ya taifa la Israeli, kwamba taifa la Israeli wamefikia hatua wamelala kama mifupa mikavu, lakini neno la Bwana litakuja, taifa la Israeli litasimama tena, taifa la Israeli litarudi tena, litakuwa taifa teule tena. Leo tunaona vita inatokea huko, ni maandalizi ya taifa la Israeli. Zile kabila 10 zilizopotea zirudi kwenye kaya yao, zirudi kwenye mji wao, iende ikajenge Yerusalemu tena, ikajenge ikabomoe ule msikiti uliojengwa kwenye uwanja alionunua Daudi, alinunua kwa hela kubwa. Wanataka Israeli warejee wote kutoka kwenye makabila yote walikokimbilia, kutoka kwenye kaya yote walikokimbilia, waje na wamjenge Bwana hekalu, na hapo ndipo atakapotokea yule mpinga Kristo, ataingia kwenye hekalu litakalojenga na taifa la Israeli zima. Watajenga hekalu na watawao bado wajui kama Masihi alikuja, lakini watategemea Masihi kuja. Kumbe Masihi atakapokuja awamu hii, anakuja kuchukua walio wake, anakuja kuchukua waliosikia, anakuja kuchukua waliojua, wakaacha, wakatembea pamoja na kujua, walijilinda, walijitunza, walijiheshimu. Sema amina, haleluya. Sema amina tena, haleluya. Tamani sana kujua. Mshike mkono wako jirani, mwambie tamani sana kujua. Usiishi kama nyumbu, tamani sana kujua. Mwingine hataki kusema na mwenzake anachezea kucha, mwambie tamani, mwambie jirani yako tamani sana kujua. Ukimshika mkono wako jirani, sio kwamba yeye ana ukurutu atakuambukiza. Unaweza ukaumwa pia hata bila kumshika jirani yako. Mshike jirani yako, mwambie tamani sana kujua. Kujua ni mwanzo wa maisha. Kujua ni mwanzo wa akili. Kujua ni mwanzo wa kujitambua. Asiyejua aogi. Muulize jirani yako, wewe unaoga? Ukiona aogi ajui. Yaani ukiona kuoga mpaka uambiwe kaoge, wewe bado hujafanya nini? Haujajua. Wewe ukiambia njoo ufunge, funga, bado hujafanya nini? Haujajua. Anayejua anafunga mwenyewe. Anayejua muhimu wa shule anajipangia ratiba mwenyewe.
Bidii kwa sababu anajua na anataka kuwa mtu fulani kwenye ulimwengu wa roho na hata kwenye ulimwengu wa mwili. Muulize jirani yako, unajua ama unatakiwa kujua? Unajua umuhimu wa kuwepo kwako duniani? Unajua umuhimu wa uhai ulionao? Unajua umuhimu wa sura yako? Wewe ni macho ya wasiokuwa na macho. Sema amina, haleluya. Wewe ni miguu ya wasiokuwa na miguu. Ayayaya, hujanielewa. Wewe ni macho ya wasio na nini? Na macho. Umepewa macho ili uwe macho ya wasio na nini? Na macho. Umepewa miguu ujue miguu ina maana ya wasio na nini? Na miguu. Kanisani tuna watu wa kila aina. Wengine wana macho ili watusaidie kuona, tusio na nini? Tusio na macho. Unaweza kuwa na macho ya kimwili lakini usio na macho ya kiroho. Sema amina, haleluya. Ah, unaniboa. Sema amina, haleluya. Kwa ukijua Mungu ameniweka kuwa macho ya kanisa, utasimama kama jicho la kanisa na hutokimbia vita. Usiseme pale mi naona wengine waoni, mchungaji haoni. Umewekwa kuwa jicho la mchungaji, baki na mchungaji. Haleluya. Sasa kuna wengine wanajiona wako rohoni, eti mimi naona kuliko nani? Kuliko mchungaji. Mungu alikuweka hapo ili uwe jicho la mchungaji. Na kuna wakati fulani mchungaji anaweza asijue kwamba wewe ni jicho lake, na anaweza akakupiga pia na mawe. Simama, kwa sababu Bwana alikuweka kwa jicho lake. Sasa mtu kwa sababu ameanza kuona vitu, ndio maana unaona mwingine kwa sababu amejua kwamba yeye ni jicho, anaota nini? Anaota kiburi, anadharau asiyeona. Hapana, hapana. Sema mwenzako, hapana. Wewe ni jicho la wasiokuwa na jicho. Hivyo na habari, kuna watu hawajui harufu, pua zao hazinusi. Hivyo na habari, yaani kuna mwingine anasema ninusie hii harufu ni nzuri, hajui. Punga mkono kama tukamwona, unashangaa kama uelewe. Yaani wewe kwa sababu hujui, kuna watu hawajui kusoma wala kuandika. Wewe ulienda shule ili uwe faida ya wasioenda shule. Haleluya, haleluya, sema amina, haleluya, sema amina, haleluya. Hapa mzungu akija, mzungu akija hapa, usinitafute mimi kwamba nitatafasiri, na mimi kama wewe, lakini kumbe Mungu miongoni mwetu tena hajulikani, yuko huko chini, anajua ung'enge baraa. Unashangaa anaanza kututafasiria, tunasema mbona kama yupo yupo tu. Yupo kwa sababu yeye ni faida ya kanisa. Sema amina, haleluya. Kwa kila mtu ajue nafasi aliyonayo, kila mtu ajue wewe umewekwa kwa sababu zipi. Ukijua utafanya kazi ya Mungu kama wewe, kwa sababu wewe ndio utadaiwa kile ulichopewa ndani ya hiyo kanisa. Ndio maana Adamu baada ya kujua alitolewa. Amina. Alitolewa kwenye bustani ya Edeni ili asije akatwaa mti wa nini? Wa uzima, akaishi nini? Milele. Tungekuwa tunachapa dhambi na hatufi. Mungu akasema, "Ah, niliwaumba ili waniabudu." Sema amina, haleluya. Kila anayetengeneza kitu, namba mbili, kila anayetengeneza kitu anakuwa na malengo naye. Kila anayetengeneza kitu anakuwa na malengo nacho na anakuwa na nini, kwa nini alikiumba. Umeumbwa ili umwabudu, na anaogopa na anakasirika unapoabudu kitu kingine. Kwa ukijua Mungu anastahili kuabudiwa, mwabudu. Sema amina, haleluya. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Tutasoma tena kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 8. Mwanzo 15 mstari wa 8. Mwanzo 15 mstari wa 8. Akasema, E Mungu, Nipataje kujua ya kuwa? Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitaurithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na huu na ua na wananjiwa. Akampatia, ukanipatie hao wote. Akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hawakuwapasua. Ukiendelea hapo chini, ili ni agano la kumjua Abrahamu anaingia agano na Mungu. Amina, amina. Anaingia agano na nani? Na Mungu, ili apate kumjua. Kwa kuna gharama katika kujua. Namba 3, kuna gharama katika kujua. Kujua hakuji hivi hivi, lazima ulipe gharama ya kujua. Yoyote aliyejua aliingia gharama ya kujua. Kitu usichokijua lazima ukilipie ili upate kukijua. Elimu lazima ulipe ili uende shule ujue. Kama hutokubali kulipa gharama, basi ujue hautajua. Hata mambo ya rohoni ukitaka kujua, ingia magotini, omba kibali cha Roho Mtakatifu akupe kujua. Abrahamu ameingia agano na Mungu, Mungu akampa agizo ya aina ya wanyama ambao anatakiwa kuwachinja. Angalia, anasema mnyama wa kwanza, akasema mnyama gani huyu? Ndama wa miaka mingapi? 3. Mbuzi mke wa miaka mingapi? 3. Kondoo mume wa miaka mingapi? 3. Alafu na njiwa, aina ya ndege. Si kila sadaka inakubalika kwenye agano. Amen. Si kila sadaka inakubalika kwenye nini? Kwenye agano. Hapo tunaona ndama, na ukichukua ndama anasema tutaruka kama wanandama atokaye wapi? Mazizini. Wakishangilia, wamekula, wamekunywa maziwa mama yao, wamecheza. Lakini anasema Yesu alikuwa kama nani? Alikuwa kama mwanakondoo. Lakini mbuzi atabagua kondoo na nini? Kondoo na mbuzi. Lakini njiwa anasimama kama Roho Mtakatifu. Wakati Yesu amekuja, Roho Mtakatifu alikuja kwa njia ya nini? Kwa njia ya ua kama njiwa, akatoa begani mwake. Kwa kila mnyama aliyekuwa amewekwa hapa ana maana. Haleluya. Haleluya kanisa. Ana maana. Ana maana ya kuingia agano ili upate kujua. Na lengo la kumjua, na sisi sote hapa, sisi tunaitwa agano la kutahiriwa. Sisi tumeingia kwenye agano la nini? La kutahiriwa. Mimi na wewe agano letu la kutahiriwa, ili ni agano la Abrahamu. Sema amina, haleluya. Unaniboa, sema amina, haleluya. Agano la nini? La kutahiriwa. Na haya maneno yalikuwa magumu sana kutamka kanisani, lakini ndiyo agano. Na ndio maana ukimwangalia Musa anatoka kule kwa Yethro, si ndio? Anakuja na alikuwa hajatahiri mtoto wake na nusu afe Musa, lakini mke wake Sipora akachukua jiwe akamkata govi yule mtoto, na mtumishi wa Mungu akafanya nini? Akapona, kwa sababu alikuwa hajaingizwa kwenye nini? Kwenye agano. Kuna wengine wanasema mimi siwezi. Kama haujatahiri wewe huko kwenye agano. Amina. Hauko kwenye nini? Hauko kwenye agano, umekataa agano tulioingia. Wengine wanasema siwezi kuzika kiungo changu nikiwa bado hai. Hapana, acha ujinga. Haleluya. Punga mkono kama unanielewa. Unataka kujua, uliingizwa kwenye agano. Lakini leo tunasema ni free free. Amina. Kuja kwa Yesu alileta free free. Umetahiriwa sawa, haujatahiriwa sawa.
Ili mradi unamkiri Yesu kwa Bwana na nani? Na Mwokozi wa maisha yako. Piga Yesu makofi na vigelegele. Lakini enzi zile hauwezi kuingia kwenye agano la Abrahamu kama hujafanya nini? Kama haujatahiriwa. Lakini Yesu alileta neema, alileta free charge, alileta nuru ya kuingia, tunaingia bure bila gharama ya aina yoyote. Lakini ukitaka kujua lazima ulipe gharama. Namba ngapi hiyo nimesema? Namba 3. Lakini utasoma kitabu cha Mwanzo hiyo 28 mstari wa 16. Mwanzo 28 mstari wa 16. Mwanzo 28 mstari wa 16. Mwanzo 18, Mwanzo 28 mstari wa 16 inasemaje? Mwanzo 28:16. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Amina, amina. Usiku kucha Yakobo amelala pale na asijue. Amina. Usiku kucha unaweza kawa una baraka unayo mikononi mwako na usijue. Unaweza kawa umebeba kitu kikubwa sana kwenye maisha yako na usijue. Unaweza kawa umebeba neema kubwa kwenye maisha yako usijue. Hebu Bwana kufungue macho ya kujua katika jina la Yesu. Unaweza kawa umebeba kitu kikubwa na wewe unategemewa na jamii nzima, unategemewa na kanisa zima. Kinachokuponza ni kwa sababu haujui. Uko baraka lakini haujui. Watu wanatu, ndio maana nasema ukienda huko kwa mitume na manabii wanasema nyota yako inatumika, si ndio? Wanasema nyota yako inafanya nini? Inatumika. Kwa nini nyota zetu zinatumika? Kwa sababu ya kutokujua watu wanazitumia nini nyota zetu. Anajua nyota yako inang'aa, anajua nyota yako ni ya utajiri, lakini wewe mwenye nyota ya utajiri haujui. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Wewe una neema ya kipekee, una uwezo mkubwa. Kuna aina ya watu anaweza kumwelekeza mtu kufanya biashara na huyo mtu akafanikiwa, lakini yeye hawezi kufanikiwa. Hujawahi kuwaona watu hao? Jamani, hujawahi kuwaona watu hao? Jamani, hujawahi kuwaona watu hao? Yaani anamwelekeza mtu, anampa mipango, anamplania, anamchorea na mchoro, yule mtu anatoboa, lakini yeye anaishi maisha ya shida. Lakini watu wakitaka tu kupata kitu tena wanajua, wanasema ukitaka kutoboa enenda kamuone fulani, yule atakupa mipango na utafanikiwa. Kwa nini? Kuna watu wanajua unajua, lakini wewe hujui kama una neema ya kujua. Kuna vitu vingi vimefichwa. Kama Yakobo amelala na malaika, lakini afanya nini? Hakujua. Mpaka neema ya Bwana tu ikamfungua. Ndiyo pale Biblia inasema Yakobo akamng'ang'ania nani? Akamshika mkono. Baada ya kugundua malaika yupo, akamshika nini? Akamshika mkono. Huwezi kuondoka bila kufanya nini? Bila kunibariki. Na kumbe yule malaika hakuwa malaika. Kumbuka zamani Yesu alikuwa anaitwa malaika wa Bwana. Amina. Huyu Yesu alikuwa anaitwa malaika wa nani? Wa Bwana. Ukisikia uso wako usipoenda na mimi siondoke, huyo uso wako ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Huyo uso wako usipoenda pamoja na mimi, alikuwa ni nani? Alikuwa ni Roho Mtakatifu, hajajifunua kama alivyojifunua leo. Haleluya. Alikuwa anaitwa uso wako, uso wa Bwana. Amina. Yesu alikuwa anaitwa nani? Uso wa nani? Wa Bwana. Ama ndio malaika wa Bwana. Yesu alikuwa anaitwa nani? Malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana akamtokea. Sema amina, haleluya. Malaika wa Bwana akamtokea Abrahamu. Huyo malaika wa Bwana alikuwa ni Yesu, alivaa uso kama nani? Kama malaika. Kama hujui, malaika na uwezo wa kubadilisha umbo akawa mwanadamu. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Ndio hiyo nasikia wana wa Mungu waliwaona wale wana wa binadamu wakawatamani. Sema kusoma hilo andiko. Sema kusoma hilo andiko. Wana wa Mungu waliwaona wale wana wa nani? Wa binadamu, wakawatamani, wakawaoa.
Wakazaa nao watoto, nayo mitoto ndio ilikuwa inaitwa minefili, mirefu. Manake ni wale malaika walioasi, wale serusi moja walioasi kwa Mungu walishushwa na Mungu na shetani. Baada ya hapo nao hao hao tena wakajigurupu wakamwasi na shetani na yeye wakamwasi, wakavaa wakatamani umbo la binadamu, wakaona wanadamu wazuri wana macho kama ya mazuri mazuri, machotara chotara. Unajua ukiwa mweusi labda mshukuru Mungu, ukiwa mweupe ni rahisi sana kuvamiwa. Ukiwa na sura nyeusi mshukuru Mungu, yani wewe kuvamiwa ni sio sana, sio sana. Weupe hawa mashombe shombe kuvamiwa ni dakika sifuri. Haleluya. Mwambie Bwana asante kwa kunipa mweusi. Mshukuru Mungu kwa kuwa ameniumba mweusi. Mimi kumwona mweusi amepakwa na mapepo ni wachache sana, si ndio? Eh? Waangalie weupe weupe wanavamiwa ovyo ovyo tu, na wanapenda weupe, hamtaki weusi. Ndio maana mnakuwa weupe usoni, miguu kama makanga miguu ya manzese. Kwa nini? Kwa sababu mnatamani vitu ambavyo sio. Kwa wale malaika wakawatamani wanawake, wakabadilisha miili yao, wakawaoa, wakazaa nao mitoto ikaitwa minefili. Hata wewe unisikilize, kama ulikuwa unajua hao wana wa Mungu waliwaona wale wana wa wanadamu wakawaoa, wao ni malaika walioasi mara ya mbili. Waliasi kwa Mungu, wakaja wakamwasi na nani? Na shetani. Walipomwasi Mungu akashusha Sodoma na Gomora, ile minefili ilikufa, lakini wale wazazi walirudi kwenye miili yao ya kimalaika, walirudi mbinguni. Waliporudi kwa shetani, wakaomba kwenda kuomba msamaha kwa shetani. Shetani akawakataa, akasema, "Ah, mimi mwenyewe sijasamehewa, mimi nitawasameheje nyie?" Wanataka kurudi kwa Mungu, haiwezekani. Mungu akafungua mlango akawafungia kuzimu. Amina. Ndio maana ukitaka kufuatilia Biblia soma sana Wagerasi wale. Yesu wakati anavuka mto anaenda kule kwa Wagerasi, alikutana na yule mwenye pepo akamwambia, kwa nini umekuja kututesa kabla ya muda wetu? Usituamuru kwenda shimoni, bali turuhusu tuingie nini? Tuingie nguruwe. Kwa sababu anajua kuna wenzao waliwekwa wapi? Waliwekwa shimoni. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaelewa. Pigie Bwana Yesu kama unaelewa. Kwa wale walioasi mara ya pili wakavaa miili ya kibinadamu wakazaa mitoto kaitwa minefili, wale watu walirudi tena wakarudisha kwenye miili yao ya kimalaika, lakini walikataliwa kwa Mungu, walikataliwa kwa shetani, wamefungiwa wapi? Wamefungiwa shimoni, wanasubiriwa hukumu. Amen, amen. Wanasubiria nini? Wanasubiria hukumu. Nataka ujue sasa, ukijua unaweza ukaomba katika mpangilio. Amina. Ukijua unaweza kupangilia maombi yako. Ukijua unaweza ukajipanga vizuri. Ukijua wewe ni nani, unaweza ukatafuta Mungu wa kwako mwenyewe. Jamani, Mungu sio wa watu wote, Mungu ni wa mtu mmoja. Sema amina, haleluya. Hebu jipige kifua, sema Mungu ni wa kwangu. Yaani mimi ndio niliyookoka mimi. Usiseme tume, sema mimi nimeokoka. Mungu sio wa watu, Mungu ni wa mtu. Ndio maana sema Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipo bomoka. Atafuti watu, anatafuta nani? Mtu atakayesimama mahali palipo bomoka. Yule atakayejua Mungu ndiye anayemtafuta. Naomba ujue leo kwa jina la Yesu, ujue wewe ni nani katika madhabahu ya Bwana, ujue ni nani katika sayari hii, ujue Mungu anakutegemea, taifa linakutegemea, kanisa linakutegemea, jamii na ndugu wanakutegemea. Anapojua mtu anaelewesha wengine. Haleluya! Ukijua kijiji kikiwa na msomi mmoja, kuna baadhi ya watu watafaidika na huyu msomi kwa kuwafundisha kujua kusoma. Jamani, mimi ndio maana huyu mmoja amechukua sura yangu akachukua na akili zangu, kwa hiyo mnakuwa na hasira. Yaani kuna mmoja amechukua sura yangu kachukua na akili zangu. Mimi sikujua kusoma mapema mimi, yaani mimi sikujua kusoma mapema. Yaani la kwanza vidudu yote nilipita, sijui kusoma kabisa kabisa, na nilikaa vidudu miaka 3.
Chekechea, eh? Kule tunaita shule ya vidudu. Shule ya vidudu haijaanza leo, ina miaka hiyo. Shule ya vidudu, kila shule ilikuwa na shule ya vidudu. Kwa hiyo nimekaa kwenye shule ya vidudu na nilikuwa mfupi, na zamani mpaka ushike sikio. Wakaja wakaguzi, nikashika sikio, nikaishia hapo, wakaniacha. Vile vile najua kusoma, lakini havishiki sikio, vikaenda. Wakaja mwaka wa pili, sikio likakaribia kusogelea, sema limesogelea, sema mpaka ashike huyu kwanza ajue kusoma, akaekae kwa mpaka nashika sikio, sikushika kabisa hivi, nilishika kama nataka kuigusa. Nasema huyu atafia kwenye vidudu, tumpeleke darasa la kwanza. Nimeanza la kwanza zero, nimeanza la pili sijui kusoma, la tatu sijui kusoma, la nne sijui kusoma, na dada yangu la sita hajui kusoma, akawa anasoma la sisi huko la pili. Kwa hiyo hicho tu ndio kilikuwa kinanifanya shuleni nisiende, kwa sababu wanaanza kusema alijui kusoma kwa Kilugha. Sasa unajua maneno ya Kilugha yanauma, yaani bora mtu akwambie kwa Kiswahili, yaani maneno wewe, kuna misamiati ya Kilugha ni migumu, akikushushia mmoja uendi shule, nakwambia uendi shule. Sasa pale kijijini kulikuwepo na vijana wawili marafiki zangu sana, walinizidi, niliwazidi umri, lakini wale wakasema unaweza. Haleluya, unaweza, usiache shule, unaweza. Mimi nilikuwa mvuvi, hakuna ndoano nisiyoijua. Yaani mimi mpaka nimenaswa na yani ile ndoano ile iliingia kwenye ulimi, ndoano. Unajua ndoano inapokuwa inaingia inazaa, nikaivuta, siogopi. Siku nyingine ikaingia kwenye sikio, kavuta, majanga ya kila namna. Kumbe Bwana ameniwekea kwa mtu wa watu. Sema amina, haleluya. Nataka ujue, sema amina, haleluya. Unaweza kupitia vitu, lakini Mungu anakuandaa kuwa faida ya watu. Haleluya. Unaweza ukapita kwenye mambo magumu, mambo ya kutisha. Historia yako, mimi historia yangu ndio maana sisemagi sana. Historia yangu ni mbaya. Mwizi wa kuku mimi, mwizi wa mawese mimi, mkorofi kijijini mimi, niliyodondokewa na viungo vya nyama mimi, nilioiba nyama mimi, mapaja humu mpaka Yesu akaja akatoa makovu na mshukuru. Mapaja nilikuwa naiba nyama naweka, mama alikuwa mpika mapupu, anapika mapupu na yale makongoro ya ng'ombe. Kwa hiyo nikiona tunanyofua moja naweka mfukoni, mama anatokea, yaani acha hivi, wewe unasikiza maumivu yake, unaona maumivu yake, unasikia maumivu yake ya hapa ya nchi hii, yaani unafikia hapa maumivu ya nchi hii, unaona maumivu ya nchi hii yani. Yaani nini, ule mnyama ule umetoka kwenye moto umechemka hivi, umeweka kwenye nani, kwenye suruali, suruali yenyewe, si unajua zile suruali za kijijini, unaelewa mwenyewe, huku umetoboa ili ukikaa hivi ukiachia mzigo hakuna haja, wewe unaendelea na safari. Maisha ya ajabu ajabu, lakini kumbe naandaliwa kuwa kuhani wa Kristo. Sema amina, haleluya. Hawa wote ndugu zangu wananifuatilia hivi, najiongea siongei kwamba ndugu zangu wote hivi niko mtandaoni kijijini kwangu kila Jumapili wako mtandaoni wananitazama, kwa sababu nimeleta historia ambayo haijawahi kuweko, na wengine wamekuwa wachungaji kupitia mimi. Sema amina, haleluya. Wengine wamekuwa watumishi wakubwa kupitia mimi, na watu wananifuatilia. Kwani naongea uhalisia wa maisha yangu. Nilipojua Bwana amewekeza ndani yangu, nilibadilisha mtazamo, nilibadilisha akili yangu, nilibadilisha muono, nilibadilisha tabia, nilibadilisha kila kitu. Unapojua lazima utabadilika, usipojua huwezi kubadilika, utabaki kwa mtu wa dini. Haleluya. Kwa wale wakaniambia naweza, wakati ananifundisha, wanaweza kanifundisha, nikashangaa, andika baba, naandika baba, andika sijui, naandika haya hivi, nikaanza kujua, nikaanza kujua. Mwalimu akanitoa, alikuwa ananileta, niko darasa la nne nasoma la kwanza, ili nisome ni A E I O U, A E I O. Siku ambayo nilipata tiki nilishangilia mpaka nyumbani, kwa sababu mwalimu alikuwa ananiwe, alafu mwalimu alikuwa na roho mbaya, ananichorea sifuri na masikio hivi.
Yule mwalimu kwa kweli kama yuko hai Mungu amuone. Anaweka masikio hivi amesimama kama ya sungura. Kamwonyeshe baba yako. Baba mwenye mlevi ataona masikio. Yuko kwenye pombe ataona masikio. Atafuna. Daftari langu yani pale nilipokosea na chana karatasi na chana. Sasa kichwa hiki hapa. Mama anapambana nacho. Lakini leo anafanya vizuri, hebu mpigeni makofi. Anafanya vizuri. Nilipojua elimu kwangu ni shida, nilianza kuombea watoto wangu kimya kimya. Sema amina, haleluya. Kimya kimya, kimya kimya, kuvunja hiyo madhabahu. Unajua watu wengine tunawapiga watoto lakini hatujui sisi tulitokea wapi. Haleluya. Wewe umetokea wapi? Kwa nini usishughulikie madhabahu ulikotokea? Usiishie tu kupiga. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Usiishie tu kupiga. Hebu kumbuka, sema hii madhabahu inanifuatilia, pambana nayo. Kuna watoto wakorofi, wewe ulikuweje wakati unakuwa? Sio ni kwamba la sarakasi kama sarakasi. Mtoto wa kike anapiga tikitaka, mtoto wa kike anapiga tikitaka, mtoto wa kike anakwea kwenye kila mtu kuangua kuni. Mtoto wa kike uangalii kuna nini? Nigonge nisigonge hapo? Nigonge kidogo nisigonge hapo? Lazima ujue ulikotokea, na ukijua lazima ushughulikie madhabahu kwa jina la Yesu. Lazima ujue wewe ulipokuwa binti ni kweli unagombana kila mwanaume kama bonsa, unagonga ngumi wanaume mpaka anakuogopa, mpaka kuolewa. Kwa watu wakasema hivi kweli anatamika kuolewa huyu, ukashangaa umeolewa na wewe umezaa mininja sasa, umejaa mikomando, inagombana kila mtu. Sasa kama uligombana wewe, ombea hiyo roho isiende kwa watoto wako, kwa sababu wewe ulikuwa zamani ya ujinga, lakini leo umejua, umeokoka, Yesu ni Bwana, lazima ubadilishe kila kitu. Ndio maana mimi nawaambia kama wewe ulianguka, ulizaa watoto nje ya ndoa, watoto wako waombee wasizae nje ya nini? Ya ndoa. Sema amina, haleluya. Lazima kila kitu lazima nikujua. Sema sasa najua. Nataka nisikie sauti yako, sema sasa najua. Kwa sauti nataka sema sasa najua. Na kama ukijua utabadilisha nini? Tazamo. Utabadilisha akili. Ukijua tu kuna mabadiliko. Namba 5. Ukijua tu kuna mabadiliko. Ukijua tu kuna mwanzo, unaingia kwenye mabadiliko. Unaingia kwenye hasira ya mabadiliko. Asiyejua hawezi kubadilika. Mwalimu Elisha, utawafundisha wanafunzi wako kwaya, kama wajui umuhimu wa kwaya, utapigizana nao kelele sana. Utaimba sana akina Debora, akina Dori, utaimba sana nao. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anasema bora uninyime kuhubiri lakini usininyime kuimba. Wangapi wanasemaga hivi? Yaani anasema mimi bora ni nyimwe kuhubiri lakini kuimba nisinyimwe. Mikono juu. Huyu mtu lazima aonyeshe hicho kiu chake sasa kwa kuwepo kwenye tukio. Haleluya. Uwepo kwenye tukio, usiseme tu bora ninyimwe kuhubiri ama ninyimwe kitu kingine. Niwahi kwenda sehemu, kuna kwaya zimesusa kwenda kwenye ushirikiano, na wengine wananisikia hapa, wanafuatilia mtandao walio kwenye KPK yetu, wameshindwa, wamesema hatuendi kwenye ushirikiano Kijitonyama kwa sababu wana upendeleo, hawatupi kuimba. Tumefanya mazoezi sisi, tunaenda Kijitonyama wanatuacha tu kama mandazi yaliyotelekezwa, hatuendi. Na ni kweli hawaendi, na wanahoja ya msingi kwa sababu ndio huduma yao. Lakini je, umejua kilichosababisha? Haleluya. Umefahamu kilichosababisha kwa kuimba? Kwa sababu kuna mambo mengine lazima yafanyike, hatuna kuishia kwenye kuimba. Haleluya. Kuna mambo mengine lazima yafanyike. Kuna mambo ya yapo kuimba kupo, lakini kuna mambo yapo. Nataka nikwambie hivi, hapa kanisani tuna makundi aina ngapi? Mbili. Kuna watu wanapenda sifa na maabudu, yani wabubujike, wazame, waeree. Wengine hayo mambo hayawahusu kabisa, wanasubiria neno la Mungu ili wafungue.
Haleluya, haleluya. Sasa usiseme tuimbe tu, tuimbe tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna wengine watatoka hawajapata chochote. Sio jamani, sio mnaona kabisa. Kwani watu wanaruka kama unavyoruka wewe? Watu wana celebrate kama unavyo celebrate wewe? Wanashangilia kama unavyoshangilia wewe? Wana eneo lao. Na wengine wakishangilia kanisa kwenye neno wanachapa usingizi. Wale ambao walikuwa washangilii kwenye neno ndio wanatuitikia amina. Sema amina, haleluya. Unaona ambao washangilia wanaitika amina. Walio kwenye sifa wao ya biashara yao imeisha. Yaani hapa wapo kama unawachelewesha. Yaani walitaka tukimaliza tu sifa nyumbani. Lakini kuna watu wanataka kusikia. Lakini kuna mtu anapata zote mbili. Anapenda sifa, anapenda maabudu, kwenye neno anapenda kujifunza. Uwe hivyo kwa jina la Yesu. Nasema uwe hivyo kwa jina la Yesu. Nasema uwe hivyo kwa jina la Yesu. Ili upende kila kitu, usipende kimoja. Haleluya. Huyu tunamweka kwenye kundi aliyejua kilichomleta kanisani. Amen. Amen. Yaani leo nitamani niongee na wewe vitu vizuri, lakini muda nao unatuambia Bwana Lusekelo, kuna watu wana njaa humu ndani. Na Mungu na mimi nakwambia hata mimi sikuna chai. Kwa hiyo tuvumiliane ili tupate cha kutusaidia. Mungu mkono wako namna hii. Mungu anataka ujue. Mshike mkono jirani yako. Mwambie Mungu akupe neema ya kujua. Mshike mkono, usimshike kama mandazi yaliyochacha. Mshike mkono hivi, mshike mkono kana hivi kabisa, mshikilie hivi. Wewe kushikana kwa aina hii sio. Mshike mwanao. Sio umemshika huyo, mshike huyo huyo. Msiunganishe cheche za moto. Mshike hivi. Mmoja mmoja, msishikane hivi kama unaenda Manzese. Mshike hivi. Kama huna wa kumshika kaa peke yako. Mshike moyo. Safi sana. Mwambie unajua wewe ni nani? Mwambie kabisa unajua. Sura yako hiyo inajua. Akili yako inajua. Hebu niambie kama unajua wewe ni nani hapa duniani? Umekuja kwa faida ama umekuja kwa hasara? Unajua wewe ni wa faida au ni wa hasara? Kuna wengine wanasema mbona msemeshi wenzio? Mbona kama mnanuniana? Msemeshe wenzako, mambo umekuja kwa hasara ama una faida? Ni wangapi wamekuambia wewe wa hasara? Kama kuna mtu amekwambia wa hasara, mwambie huyo akili hana, mimi sio wa hasara, mimi ni wa faida. Haleluya. Haleluya. Kama kuna mjinga alikwambia wewe ni wa hasara, leo sema mimi sio wa hasara, mimi ni wa faida. Na Mungu ameniacha kwa faida. Kuna mtu mmoja aliambiwa neno hili, akaenda kujiua. Akamwambia mwanaume mmoja mjinga asiyekuwa na akili. Alimwambia nakupenda, akasema sikupendi, sikutaki. Unajua mwanamke asipokutaka na hapa anaweka msisitizo, sikutaki. Nione sura mbaya. Sasa yule akasema hivi, wewe ni shetani anayeishi. Alipoongea akasema wewe ni nani? Ni shetani anayeishi. Kumbe yule mtu ameongea hilo neno spiritual, ameongea kiroho, ameongea kishetani. Yeye alichukua kama neno la kawaida. Sikilize binti vizuri. Kuna watu wanakuja kwenye maisha yako, wanakuja wamenuiza maneno. Unaweza ukafanya vitu ambavyo kutegemea kuvifanya kwa kutokujua. Naomba ujue leo, huyu dada ile neno likaingia kama mshale, likagonga kwenye moyo wake. Akaenda ofisini, akiandika, sauti ya kibodi inasema wewe ni shetani anayeishi. Akaandika mpaka akakosea taarifa, maana ni mhasibu wa hizi puma, ni mhasibu wa hizi puma, anatakiwa atoe taarifa za kifedha. Sasa anaandika Shetani anaishi. Akienda kazini, wewe ni shetani anaishi. Akikaa katikati ya watu wa na rafiki zake anakuwa salama, akiwa peke yake, wewe ni shetani anaishi. Akasema sasa, akajiwaza kabla huyu shetani ajawa mkubwa, kabla huyu shetani hajakuwa akaanza kuleta shida duniani, bora mimi nifanye nini? Nife. Akanipigia simu, "Mchungaji, hivi mtu akitaka kwenda mbinguni anatakiwa atoe sadaka kiasi gani?" Sasa unataka kwenda mbinguni, unaendaje mbinguni? Nasema maana mimi naona safari yangu imeisha. Nafikiri utani na mimi hivyo hivyo kuto kujua. Ghafla nikashangaa mama Maria kwenye simu yangu 100,000. Baba, sasa mbingu zimefunguka, naona Mungu yuko tayari kunipokea. Nasema oho, watauliza wa mwisho kuongea naye ni nani? Anataka kwenda hivi, umewahi kwenda sero wewe? Umewahi kwenda sero? Ukienda sero utakuta ndoo iko pale imetulia. Ile ndoo ina maji kama chini yametulia, kumbe yale maji yametuama ni mkojo ule. Alafu wale waliozoea wanafungua zipu zao wanaanza kushusha mule. Mimi namwambia yule mkuu wa sero, nasikia anasema ndoo hii wapo? Nasema sijawahi kuzoea kwenye ndoo. Sema utakuwa kwenye ndoo. Kwa ile ndoo akisha ivuruka ile harufu mpaka kifua kikapanda. Nilienda mara moja nikasema, Yesu, sitarudia tena kwenda sero. Nikasema huyo anataka kunipeleka sero, nikampigia simu apokei simu, nikampigia simu, nikamwandikia, nikapiga rafiki yake akapokea, unakufahamu kwa fulani? Ndio. Tukakimbia na gari huu mpaka kule Kijiti. Fika kule amejifungia mlango ndani, amekunywa sumu, anatapatapa hapo nje. Tukambeba tukampeleka Aga Khan, akafanyia huduma ya kwanza, akapona. Leo ni mzima. Anatusimulia, mtu ameniambia wewe ni shetani, anafanya nini? Anaishi. Tukasema yule mtu hakuwa wa kawaida, yule alikuwa ni agent kutoka kwa shetani, alitaka kuondoa roho, na binti angekufa angeacha, ni mtoto wa pekee wa mama yule. Mama mmoja wa Kihaya alilia sana, mtoto wake wa kwanza amemsomesha kwa shida. Haleluya! Amehangaika mpaka amefaulu, amepata kazi, ana magari matatu, ana nyumba, ana maisha mazuri, hajaolewa tu ndio kikwazo. Binti, kuolewa sio kikwazo, unaweza ukawa sister na mbinguni ukaenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Georgina, unaweza ukawa sister na mbinguni ukaenda. Abigaili, unaweza ukawa sister binti yako tena unapendezea na mbinguni ukaenda. Haleluya. Lakini huwezi kuwa sister, utaolewa tu mbele soon. Haleluya. Si unataka kuolewa? Anacheka. Anacheka na huko usiku halali. Jamani. Naongea na wewe hapa, unaona kama unanikonyeza macho, sema baba niache. Yaani nikianza tu neno mtu atamsikia mtu baba anasema sasa hivi baba niache, nashangaa nimetaja jina fulani. Anasema baba naye. Sikiliza mpendwa, aliyejua akosei. Amina. Aliyejua anaenda kwenye mafanikio yake. Mistari ni mingi sana hapo na muda wetu unatukimbia, na leo tuna ushirika wa meza ya Bwana. Naomba tu nikumalizie mstari wa mwisho wa Mwanzo sura ya 39 mstari wake wa 6, na tuchanganye mistari mingine angalau kuweka ladha nzuri katika fundisho hili. Changanya na Waamuzi sura ya 16 mstari wa 5 hadi 20. Weka na Joshua sura ya 3 mstari wa 7. Weka na Yohana 17 mstari wa 25. Weka na Mathayo sura ya 9 mstari wa 6. Malizia Matendo ya Mitume sura ya mstari wa 7. Aliyejua akosei. Nguvu ya kujua inakupa kufanya vitu. Waamuzi wote tumeandika, hamjaandika kitu? Mwanzo 39 mstari wa 6, sawa eh? Tukasoma Waamuzi ngapi? 16 mstari wa 5 hadi 20, Yoshua 3 mstari wa 7, Yohana 17 mstari wa 25, Mathayo 9 mstari wa 6 na Matendo ya Mitume mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 7. Jehova Nisi, Jehova Jire, Bwana wa utukufu akubariki kwa neno hili. Amen. Amina.